Na kwingineko ni kuwa kampuni ya Pwani Oil kwa ushirikiano na chama cha walimu wakuu wa shule za msingi humu nchini KEPSHA hii leo imetangaza rasmi ufunguzi wa mashindano yake ya awamu ya pili ya kitaifa ya uandishi wa insha yatakayofanyika hadi tarehe 22 mwezi huu. Mashindano hayo ambayo yananuia kunoa ujuzi wa ubunifu wa kuandika na kufikiri miongoni mwa wanafunzi yalivutia shule 23,000 mwaka jana. Kulingana na mkurugenzi wa biashara katika kampuni hiyo Rajul Malde, walipokea maoni mazuri kutoka kwa washiriki wa mashindano yaliyopita, hivyo basi kuwafanya kuanzisha mashindano hayo kwa mara nyingine ili wanafunzi wengi zaidi wanufaike. Washindi wa mashindano hayo watatuzwa zawadi kutoka kwa kampuni za True Foods, Choco Primo na Karatasi, na washindi watano bora wa kitaifa watazawadiwa safari ya siku 3 ya pwani miongoni mwa zawadi zingine.
We expect that about 23,500 primary schools with approximately 2.5 million children in standards 6 and 7 will take part in this year's competition from grassroots level. We are anticipating that we will achieve approximately 1.5 million entries from grassroots level, all going up to the sub-county and then to the county levels. And then from each county, we expect 5 top winners at county level to then be submitted to the national level. And therefore, for 47 counties, we will have about 235 entries that will be judged and marked by local and international English teachers to come up to the 5 national winners. The 5 national winners will then be invited for a 3-day educational tour to Mombasa, where we will obviously culminate the 3 days with a prize-giving ceremony in the presence of the KEPSHA members and other members of the Ministry of Education.